Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetaka Baraza la Usalama kuchukua hatua za dharura kuwalinda raia wa Sudani dhidi ya mashambulizi na njaa. Shirika la kutetea haki za binadamu limeeleza kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapaswa kuchukua hatua za haraka kuwalinda raia katika maeneo ya magharibi mwa Sudani dhidi ya mashambulizi haramu pamoja na njaa. Shirika hilo limelitaka baraza hilo lishinikize kundi la waasi la kikosi cha usaidizi wa haraka cha RSF kusitisha mashambulizi dhidi ya raia ikiwemo kwenye kambi za wakimbizi wa ndani na kuzitaka pande zote mbili zinazopigana kusitisha kuzuia njia za misaada ya kibinadamu. Pia shirika la Human Rights Watch linataka kuongezwa kwa vikwazo vya silaha kwa Darfur na katika nchi nzima, na viongozi wa pande zinazopigana hasa kundi la RSF wawekwe chini ya vikwazo kwa ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Tangu Aprili 2024, wapiganaji wa kundi la RSF wameuzingira mji wa Al-Fasher, hali ambayo imezuia misaada ya kibinadamu na bidhaa muhimu. Mashambulizi ya wapiganaji wa RSF yameua raia wengi hasa katika kambi ya Abu Shouk, limesema shirika la Human Rights Watch katika taarifa yake. Mnamo Agosti 11, kundi la RSF lilishambulia tena kambi hiyo na kuua angalau raia 57 ambao waliokimbia wamesimulia mateso, ubakaji, uporaji na mashambulizi ya mabomu. Baraza la Usalama lilitoa tamko la kulaani mashambulizi hayo mnamo Agosti 13, lakini halikuchukua hatua madhubuti dhidi ya wahusika. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP lilionya kuwa halijaweza kufikisha misaada Al-Fasher kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku wakazi wakilazimika kula chakula cha mifugo. Katika maeneo ya Kordofani, mashambulizi ya anga ya jeshi la Sudani SAF yameua raia na kuharibu miundombinu ya kiraia. Kundi la RSF pia limeshambulia vijiji kadhaa na kuua zaidi ya watu 300 wakiwemo watoto, wanawake pamoja na wajawazito, inaeleza ripoti ya shirika la Human Rights Watch hilo. Ripoti zinaonyesha kuwa kundi la RSF na washirika wao wanalenga jamii zisizo za Kiarabu hasa za Wazaghawa. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch linataka Baraza la Usalama lifanye tathmini ya hatua zilizochukua tangu ripoti ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ya Oktoba 2024 kuhusu ulinzi wa raia na kuzingatia uwezekano wa kupeleka kikosi cha kulinda raia Sudani. Kwa zaidi ya mwaka mmoja, raia wa Darfur Kaskazini wamekumbwa na njaa na mashambulizi ya makusudi huku ghasia zikiongezeka Kordofani. Amesema Laetitia Bader wa shirika la Human Rights Watch, Baraza la Usalama linapaswa kuchukua hatua madhubuti zenye muda maalum ikiwemo vikwazo vya moja kwa moja dhidi ya wahusika, alisisitiza Bi Bader. Mzozo wa sasa wa Sudani kati ya jeshi la Sudani SAF na kikosi cha usaidizi wa haraka RSF ulianza rasmi tarehe 15 Aprili mwaka 2023. Tangu wakati huo mapigano yameenea katika maeneo mbalimbali ya nchi yakiathiri mamilioni ya raia, kusababisha vifo, uharibifu wa miundombinu na janga kubwa la kibinadamu. Mzozo huo umetokana na mvutano wa muda mrefu kuhusu mamlaka ya kisiasa na kijeshi baada ya kuangushwa kwa utawala wa Rais Omar al-Bashir mwaka 2019. Nikushukuru sana mwanahabari, naitwa Junior na hii ni Junior Media. Michezo, habari pamoja na burudani. Zilikuwa ni taarifa za kile ambacho kinaendelea nchini Sudani, huku shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limeitaka UN kuwalinda raia wenye njaa huko nchini Sudan. Nikushukuru sana, usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza, na kwa wewe ambaye ni mwanafamilia kisha una share pamoja na kulike. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa katika chaneli yako hii pendwa. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage, nikutakie siku njema. Bye bye.